Ukipata hela fungua GUEST. Neno GUEST manake ni nyumba ya wageni. Ndio maana tunakufa masikini kwa kuuza tenzi za rohoni na vinanda. Ni maneno magumu hayo. Wenzenu wana mahoteli huko 5 star, wana mahoteli huko. Hao hao wanawaongoza ni viongozi wa dini, lakini wana mahoteli. Nyinyi wanawaambia dhambi, wao wanayo. Na wameweka kila kitu. Wameweka kila kitu. Ila ukifanya kazi kiwanda cha bia, wanakuambia ni kazi ya kishetani. Acha kazi. Ukiwa basi mchungaji, nimeacha kazi, kodi imeisha, Mungu hajaniambia. Piga magoti nikuombee. Benki kuna bilioni 2. Mtayakumbuka maneno ya IPM. Lokole, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi. Na mwanangu naye ni mwanajeshi, ni komando wa jeshi la wananchi. Yuko mipakani, akanipigia simu, baba, hivi kwa mfano tukiua, ukiua hukumu yake inakuwaje? Utaingia peponi au yani unamwona kabisa huyu anaweza hata akaacha jeshi. Naambia unayemuua ni nani? Waasi. Unailinda nini? Tanzania. Nikamwambia yuko mzima au bado anapumua? Ambia tayari, basi ningekupiga makofi ungemwacha. Mungu mwenyewe anasema mimi ni Bwana wa nini? Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Kuna watu lazima watangulie ili nchi iwe salama. Kuna watu lazima watangulie ili dunia iwe na amani. Yesu mwenyewe akasema alipozaliwa, maandiko anasema ilibidi mfalme afanyeje? Afe. Wakamchukua Yesu wakampeleka Misri. Maandiko anasema wakakaa huko mpaka mfalme alipouawa. Ilibidi auawe mfalme ili utawale. Kuna wakati mwingine ili utawale inabidi waondolewe wengine ili utawale. Leo upende usipende, ukubaliane na mimi usikubaliane na mimi, na waondoa maadui zako wote.
Da. Da. Napokea.
Hutokaa kwenye hiyo position unatakiwa kukaa, hutofika level unatakiwa kufika. Kuna watu lazima kwanza waondolewe. Yaani ni ramani inasema, ramani ya Yusufu ilikuwa ni lazima aingie kwenye shimo. Ramani ya Yusufu ilibidi auzwe. Ramani ya Yusufu ilibidi atukanwe. Ramani ya Yusufu ilibidi auzwe na ndugu zake. Ramani ya Yusufu ilibidi anunuliwe kutoka na wale wa Misri na wale wa Midiani. Ramani ya Yusufu ilibidi akae jela. Ramani ya Yusufu ilibidi asingiziwe amebaka. Singiziwa vitu vyote, fanyiwa vitu vyote, tendewa vitu vyote, lakini namjua Bwana wa mabwana, lakini namjua huyu Mungu nimtegemea, atabadilisha maisha yako siku ya leo.
Amen.
Anayeniamini aseme haleluya. Ila ukifanya kazi kiwanda cha bia, wanakuambia ni kazi ya kishetani, acha kazi. Ukiwa basi mchungaji, nimeacha kazi, kodi imeisha, Mungu hajaniambia. Piga magoti nikuombee. Benki kuna bilioni 2. Mtayakumbuka maneno ya IPM. Lokole, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi. Na mwanangu naye ni mwanajeshi, ni komando wa jeshi la wananchi. Yuko mipakani, akanipigia simu, baba, hivi kwa mfano tukiua, ukiua hukumu yake inakuwaje? Utaingia peponi au yani unamwona kabisa huyu anaweza hata akaacha jeshi. Naambia unayemuua ni nani? Waasi. Unailinda nini? Tanzania. Nikamwambia yuko mzima au bado anapumua? Ambia tayari, basi ningekupiga makofi ungemwacha. Mungu mwenyewe anasema mimi ni Bwana wa nini? Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Kuna watu lazima watangulie ili nchi iwe salama. Kuna watu lazima watangulie ili dunia iwe na amani. Yesu mwenyewe akasema alipozaliwa, maandiko anasema ilibidi mfalme afanyeje? Afe. Wakamchukua Yesu wakampeleka Misri. Maandiko anasema wakakaa huko mpaka mfalme alipouawa. Ilibidi auawe mfalme ili utawale. Kuna wakati mwingine ili utawale inabidi waondolewe wengine ili utawale. Leo upende usipende, ukubaliane na mimi usikubaliane na mimi, na waondoa maadui zako wote.
Da. Da. Napokea.